Hizi za ushindi na kadhalika, na pia masuala kuhusiana na msongo wa mawazo wakati wa shughuli kama hii. Bila shaka sijui unasemaje kuhusiana na, manake tunafahamu kuna viongozi ambao ulivyokuwa ukizungumza wameshiriki katika kampeni, sio wananchi tu, lakini viongozi ambao wengi walilazimika kujituma kwa hali na mali. Ina maana kwamba aidha mtu alichukua mkopo mkubwa tu wa mamilioni kufanya kampeni, ameuza shamba, ameuza magari, ameuza nyumba, lakini akajikuta katika hali ambayo ameweza kupoteza uchaguzi. Naam.
Number one, kwa wakati huu so tumeweza kuungana na viongozi wachache, especially wamama ambao unapata wakati mwingi wengi wao wanaacha ile kazi formal kuingia katika siasa, compared to wanaume unapata wanafanya biashara zao. So unapata saa zingine inakuwa rahisi kurudi kwa biashara kuliko kurudi kwa ile kazi yako ya 8 to 5. So unapata wenye wameathirika zaidi ni yule ambaye aliresign kwa kazi yake, na unaelewa ya kwamba hapa Kenya vile wananchi wanaangalia siasa in terms of mtu akifikiria siasa anafikiria corruption, akifikiria siasa anafikiria uwizi. So mtu kukuandika kazi na wewe ni mwanasiasa umetoka kwa campaign, unapata kuna jinsi ambayo anakuangalia wewe, manake uliweza ku campaign kama mwanasiasa. So number one ni ku ensure that wako na a supportive network. Maanake ile supportive network ni muhimu sana, kuwa na watu ambao wana kuencourage na pia kuwa na watu ambao wana kuelekeza ili kupata opportunities ambazo zitakusaidia. Maanake siku hii ya leo kama Mashirima ameamua kutafuta kiti, haimaanishi that ile ability yake ya kufanya kazi yake imeisha manake alikuwa kwa siasa. So ni kuensure that wakati ametoka kwa siasa unamuencourage, manake kuna sababu ambayo ilifanya huyu mwanasiasa aweze kujitokeza. Because at the end of the day tunatafuta ideas, na sisi wananchi ndio huambianga mtu enda pale, twapenda mawazo yako. Unajua siasa tunasema watu wazuri wasipojitokeza watu wabaya watazidi kuongoza. So unapata wewe mwenyewe pia umejituma, manake uko na alternative ideas. So the same way tuna encourage mtu ajitume, ndio the same way pia tunafaa kuwa naye na kumencourage na kumsupport. Na naweza pia sema saa zingine unapata mtu ana struggle, manake najua kuna marafiki wetu especially in my circle ambao walijaribu kutafuta hii kiti na sasa hii wamefilisika. Kama waweza saidia mtu pia hata kwa fedha, whether ni chakula pale, whether ni rent pale, ndio ile kufunika pia aibu ya mtu, if you can, like be that good neighbor, pia kuwa yule neighbor's keeper.
Naam. Nashukuru umezungumzia swala la hilo la watu kufilisika katika kuingia katika siasa, lakini swali ni je, kwani hapa nchini Kenya haswa tumefanya siasa imekuwa ghali mno kiasi kwamba mtu anafikia kiwango kwamba lazima afanye vitu fulani ndivyo aweze kukusanya pesa za kumwezesha katika kampeni. Kwa nini imekuwa hali hiyo na hizi gharama zinazidi kuongezeka kila kukicha? Kwa nini Wakenya wao wanategemea kwamba lazima katika mikutano ya kisiasa, maanake tumewashuhudia baadhi ya wanasiasa, lazima nitoe fedha kidogo za kuwapa motisha kujumuika nami siku nyingine na siku nyingine na siku nyingine. Je, imefika wakati kwamba lazima tuanze kuangalia gharama ya kufanya kampeni katika nchi hii?
Lazima tuanze kuangalia gharama ya kufanya siasa, maanake kuna report ambayo ilitolewa na ikasema ya kwamba ndio upite ile kiti ya MP unafaa kuwa na milioni 18. Hiyo ni MP. Na wakasema kwa hiyo report na hiyo research ya kwamba MCA wahitaji kuwa na minimum ya milioni 3. Hiyo ni MCA. Women rep wahitaji kuwa na milioni 22. Hiyo ni minimum. Na ukiangalia hata wakati IEBC ilikuwa inaongea about ile limits, na unaona hiyo bill tulitupilia nje, wanasiasa walitupilia nje, na maanake hiyo Election Campaign Financing Act ingesaidia sana kuminimize ile pesa ambayo wananchi, I mean, wanasiasa wanatumia katika campaign, na hiyo ndio ilikuwa ile ya kwanza ambayo wale wanasiasa katika parliament walitupilia nje. So inamaanisha hata hatuna law ambayo ina limit wewe kama mwanasiasa ni pesa ngapi unafaa kutumia, because unapata hiyo inakuweka katika disadvantage kama huna hela. So ukiambia hata mtu anafaa kuwa na milioni 3 minimum, already hiyo inamaanisha wewe kama kijana ujitoe kwa hiyo hesabu, manake hauna kazi, unatoa wapi a minimum of 3 million? Unatoa wapi a minimum of 18 million? Because hata ukifanya hesabu ile ambayo MPs their salary, ile mshahara ambayo wanapata, ukiunganisha huo mshahara over 5 years, unapata Haifikii hata ile pesa ambayo yeye mwenyewe anafaa kuspend katika campaign. But pia wanasiasa wanafaa pia kutumikia wananchi. Wakati umepata ile kiti, tumikia wananchi, because unapata wananchi anasema hii ndio wakati wangu wa kukula kwa huyu mwanasiasa, manake sitamuona tena. Hii unga akininunulia ndio ambayo nita benefit kutoka kwake, manake huyu mwanasiasa sitamuona tena. So tukipata baada ya miaka 5, so ukipata ile kiti, tumikia wananchi, fanya kazi.
Mpaka tena baada ya miaka 5.
Hizi ahadi ambazo tumezisikia wakati wa hizi kampeni zikifanyika, hizo ahadi ensure umezitimiza, na si lazima ukae pale ukisema unazitimiza peke yako, manake katika community kuna watu ambao wanataka kuungana nawe, kuna hata zile local organizations zinataka kuungana nawe ku ensure that waweza kufanya kazi yako. So pia expand zile partnership, manake mu husema hakuna mtu mmoja ambaye ako na solutions zetu sisi wote. Huyo MCA wako, huyo MP wako hana solutions zako sisi wote. Unapata in a constituency watu wako over 60,000. Huwezi kuwa we kiongozi mmoja uko na solutions ya watu 60,000. Kwa hiyo community yako utafanyaje kuempower wananchi ili pia hao wa contribute kwa development ya hiyo community, ndio next time wakati umeondoka wananchi pia wako na ile nguvu ya kujisimamia, biashara zao zimesimama. So mtu aji pale kila saa, nipe pesa ya school fees, nipe pesa ya school fees. Bursary ni 5000 peke yake. Na ukipatiwa once, ukirudi tena kiongozi yuasema but wewe nilikupatia 5000. Masomo imepanda, cost of living katika nchi imepanda. So kama mtu haizi empower wananchi kujisimamia, itakuwa shida we kurudi pale tena.
Na yale ambayo unasema yanaandamana na kile ambacho baraza la makanisa imeweza kusema kupitia Askofu Mkuu Martin Kivuva pamoja na yule Father Mutie kama sijakosea, ambaye ni mwenyekiti wa baraza hilo, wakiwa wanazungumzia kwamba hivi sasa kile ambacho kinachotarajiwa ni utangamano na amani iweze kuendelea jinsi inavyoshuhudiwa, akisema kwamba ni ya kusifiwa. Amesema sasa tushughulike na kuhakikisha ahadi zinatimizwa, lakini la msingi amesema kwamba washindi pia wasiwachokoze wale ambao wameshindwa, kwa sababu pia nao walikuwa na mawazo ya kuleta mabadiliko na walioshindwa pia.